Wherever you are.
Amen.
Roho tatu za uchafu.
The three spirits.
Amen.
The three unclean spirits.
Kufatana na mwezi wa tatu,
According to the third month,
Ndiyo.
nambari tatu ikiwakilisha vyeo vikuu vitatu vya Mungu:
number 3 represents the three
Amen.
cheo cha uumbaji cha kwanza, cheo cha pili ni ukombozi alipovaa mwili, cheo cha tatu ni cha ufufuo.
great title of God, of Creator. The second one is the Savior when he put on a flesh. The third one is the resurrection.
Amina.
Namba hii ni namba ya ushindi,
This number is a number of victory.
Yes.
lakini ni namba ya ukamilifu katika uumbaji wa mwanadamu.
But a perfect number when it comes to
Amen.
Mwanadamu aliumbwa siku ya sita,
creating man.
Amen.
Man was created the sixth day, but inside his body there are three things.
lakini ndani ya mwili wake kuna vitu vitatu: mwili,
Amina.
This is the body, the soul, and the
nafsi na roho.
Amen.
spirit.
Ndiyo inayokamilisha mwanadamu.
That fulfills man.
Amina.
Tofauti ya mwanadamu na mnyama
The difference between man and
Amen.
na kuku au na ng'ombe au mbuzi
animal, maybe
Amen.
au simba,
the birds or the lion.
Yes.
hawa wanyama wana vitu viwili, wana mwili na nafsi peke yake,
They have two things. They have a body and a soul.
Amina.
hawana roho.
They don't have the spirit.
Amen.
Ndio maana huwezi kumuua kula ng'ombe ukamwota tena kwenye usingizi au kuku,
That's why you cannot eat a cow and you see him in your
Amina.
lakini mwanadamu hata akifa sharti utamwona tena kwenye njozi zako,
dream. But a man, when he dies, still you see him in
Amen.
kwa sababu mwili umeroza, lakini roho bado ipo inafanya kazi.
your visions. Because the body is rotten, but the spirit is there, it's working.
Amen.
Na nafsi ya mwanadamu inachukua takribani siku 40
And the soul of a man takes 40
Amina.
kabla haijafutika au kupotea duniani
days before it is erased from the
Amen.
baada ya binadamu kufa
world. After a man dies
Amina.
na kuzikwa.
and is buried.
Amina.
Siku tu ya kuzikwa inachukua siku 40
The day is buried, it takes 40 days.
Amen.
ndipo nafsi yako iweze kupotea duniani.
That's when his soul can disappear from the
Amen.
Sasa asilimia kubwa ya watu hawafi,
world. The big number of people don't
Amina.
wanachukuliwa msukule,
die. They are taken when they are
Amina Baba.
na hiyo ndiyo namba ya mpinga Kristo,
dead, the ways of witchcraft. And that's the way of the Antichrist.
Amina.
666.
Amen.
666, that's the number.
Mpinga Kristo ni mpinga wapakwa mafuta.
The Antichrist is against those who are anointed.
Amina.
Wapakwa mafuta kibibilia ni watu waliotengwa kwa ajili ya kusudi maalum la Mungu.
The anointed are the people who are separate. They have been separated for a special work.
Amina.
Shetani anawaondoa duniani
Devil remove
Amen.
kabla kusudi la Mungu halijatimia,
them before the purpose of God is fulfilled.
Amen.
na wale ambao kabla hawajajua wito wao au
And they know before they know their
Amina.
kujua wameumbwa kufanya nini, wameletwa duniani kufanya nini.
call and know why they are created, why they came to this world.
Amen.
Kati ya watu asilimia kubwa ambao shetani ameshawachukua na anawatumikisha
Among the biggest number, percentage the people who have
Amen.
ni wale ambao hawajielewi
been taken, and the devil is using them, and people who
Amina.
wao ni kina nani na
don't understand each other.
Amen.
Mungu ni nani katika maisha yao, na
They don't know who they are and what God is in their
Amina.
amewafanya wazaliwe katika ukoo fulani, taifa fulani,
lives. And they don't know that God has made them to be
Ndio.
eneo fulani kwa ajili ya kusudi gani.
born in certain place, in certain tribe, for which purpose.
Amen.
Mungu akufunulie kusudi lake kabla hujaondoka duniani.
May God reveal you his purpose before you leave this world.
Utakuwa na faida kubwa sana
Amina.
And you be of a great profit in this world.
duniani na mbinguni.
Amen.
Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16 na mstari ule wa 13
John, in the book of Revelation, chapter 16, verse
Amen.
anaona roho tatu,
13, you see three
Amen.
sio miili mitatu,
spirits, not three
Amina.
ni roho.
bodies. It's the spirit.
Amen.
Roho inaweza kuonekana kwa macho ya rohoni,
Amina.
Spirit can be seen in the spirit.
na Mungu leo atakupandisha cheo
And God is going to
Asante.
cha kuanza kuwaona hata wanaokufata katika ulimwengu wa roho.
promote you to see people in the spirit, people who follow you.
Napokea.
Hauongei, nasema hivi, leo utaondolewa blanketi la usiku, utaondolewa
Today they're going to remove the blankets,
Napokea.
blanketi la kichawi,
the witchcraft
Amina.
blanketi la kiza.
blankets,
Amen.
Leo pazia litaondoka ambalo limeficha usiwaone wanaokufata katika ulimwengu wa roho.
the darkness blankets. Today the curtain which has hidden those people that people who are following you today is
Asante.
Mwili wa nyama
going to be removed. The
Ndio.
si rahisi kugundua nia ya watu.
flesh is not easy to know
Amina.
Ndio maana ni sharti Mungu akufunulie roho zao.
purpose of people. It's a must that God
Amen.
Kuna watu mwili ni mweupe lakini roho ni nyeusi.
can just reveal to you. There are some people there, they have light skin, but their heart is dark.
Amen.
Yesu asema, ole wenu ninyi Mafarisayo,
Jesus says, you,
Ndio.
mnaosha sahani na kikombe kwa nje, lakini ndani kimejaa takataka.
the Pharisee, you wash
Amina.
the cup outside, but inside it is
Mnafananishwa na makaburi
Amen.
dirty.
ambayo kwa nje yametengenezwa na matafali na marumaru,
It's like a graveyard. It's like the
Ndio.
lakini ndani yamejaa mifupa mitupu.
graves which have been built by soul, by tiles, but inside their bones.
Amina. Yes.
Leo Mungu atakupandisha cheo.
Today, God is going to
Asante.
Nimepewa nafasi leo ya
promote you. I gave me the
Ndio.
kukuchukua katika roho
position to take you to the
Amen.
ili uanze kuyaona yale ambayo roho yako
spirit. So that I can see things
Ndio.
hayajawahi kuyaona.
your spirit has never seen.
Amina.
Ufunuo 16 na mstari wa 13.
The book of Revelation chapter 16 verse 13.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 16 na mstari wa 13. Ninasoma kwa jina la Yesu. Nikaona roho tatu za uchafu
Ndiyo,
The three unseen spirits
zilizofanana na vyura
zilizofanana na vyura,
that look like frogs.
zikitoka katika kinywa cha lile joka
They come out from the mouth of the dragon
ambapo roho hizi zilitokea ndani ya kinywa cha nyoka
na katika kinywa cha yule mnyama
na zikapita kwa kinywa cha mnyama,
and out of the beast
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
and out of the mouth of the false prophet.
zikaja kumalizikia kwenye kinywa cha nabii wa uongo. Katika uumbaji wa Mungu,
During the
Amen.
sema amen na ubarikiwe sana.
creation of God, during the creation God,
Amina.
Ukiona kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 9, mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
when you see the book of John, the first chapter and 9, the ninth verse,
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi na Filadelfia na Laodikia. Sema amina na ubarikiwe sana.
say amen and be blessed.
Amina.
Msikilize sasa. Nikageuka nisione ile sauti iliyosema na mimi, na nilipogeuka niliona vinara saba vya taa vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni, sio magotini,
I don't see the voice that spoke being turned, I saw seven gold candlesticks. In the midst of the seven candlesticks, one like the Son of Man, clothed with a garment down to the foot, not the knee, and grieved upon the purpose of the gold thread.
na kufungwa mshipi wa dhahabu kifuani. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi nyeupe na kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na kana kwamba imesafishwa kwa tanuri, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
His hair and his hair were white like wool, and white as snow. And his eyes were like flame of fire, and his feet is a fine brass, as it was burned in the fire, and his voice as a sound of many waters.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
He had seven stars in the right hand, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and countenance like the sun shine the strength.
Amen.
Amen.
Yohana anatudhihirishia,
Amina Baba.
John reveals us he was in the
nilikuwa katika roho siku ya Bwana,
Amen.
spirit the day of God, not
sio mwilini.
Amina.
flesh.
Nilichukuliwa katika roho
He was taken in the spirit,
Amina.
nikaona.
and I saw.
Amen.
Mungu akuchukue leo kwenye viwango vya rohoni,
May God take you in the spirit
Amina.
uanze kuona mambo ya rohoni ambayo hujawahi kuyaona.
so you can see spiritual things that you've never seen.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu katika maandiko matakatifu
Why? Because in the scriptures,
Amen.
Yohana 4 na mstari ule wa 24
the book of John chapter
Amen.
anasema Mungu ni roho,
4, God is spirit,
Ndio.
nao wamwabuduo
and those who worship him,
Amen.
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
they are supposed to worship him in the spirit and the truth.
Kweli.
Mungu ni roho, na
God is spirit.
Amina.
kwa sababu mwanadamu naye ni roho,
Because man is a spirit,
Amen.
anatakiwa avuke kwenye ngazi ya mwili na
he has to cross over from the level of
Amina.
nafsi
flesh and
Amen.
aje kwenye kituo cha roho ili
soul and go to the level of the spirit
Amina.
wakutane Mungu roho kwa roho.
so that he can encounter God in the spirit.
Amen.
Yohana pamoja na kumwona Mungu
Amen.
John together God
anasema nilikuwa katika roho,
Ndio.
says was in the spirit.
niliposikia sauti ya baragumu
When I heard the sound
Amen.
nikageuka nione labda ni mnyama na damu,
of trumpets, so I turned up to think that
Amina.
kumbe sio nyama na damu,
Amen.
they are not flesh and blood.
nikaona mtu mfano wa mwanadamu,
I saw
Amen.
like a man.
si binadamu
It's not a human being.
Amina.
lakini ni mfano wa mwanadamu.
It's an example of a man.
Amen.
Kwa sababu Muumba alipokuwa kule mbinguni
Ndio.
In heaven, we create man
alisema tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa
Amen.
in our image and in Image.
mfano wetu.
Na.
Kwa hiyo mimi Yohana niliyekuwa mwanadamu kama ninyi, ninayeshiriki mateso, ninayeshiriki mapito, ninayeshiriki dhambi, ninayeshiriki ulimwengu uliojaa dhambi, nilikuwa katika roho siku ya Bwana.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Yes.
Nikafunuliwa na kumwona Mungu.
Amen. Amina.
Uso wake uling'aa kama jua kwa nguvu zake.
Amen.
Nywele zake ziling'aa kama theluji.
Amina.
Na vazi lake jeupe lilifika miguuni.
Ndio. Amina.
Na mshipi wa dhahabu kifuani.
Amen.
Na miguu yake na mikono kama dhahabu na shaba iliyosuguliwa kwa moto wa tanuri.
Amina.
Na sauti yake ni kama sauti ya maji mengi.
Ndio. Amina. Amen.
Holy waters.
Yes.
Nami nilipotazama kwa makini, nikaona kwenye kinywa chake kunatoka upanga.
Ndio. Amina.
Na ule upanga unakata kuwili.
Amen.
Cuts two sides.
Na huyo si mwingine ni Yesu wa Nazareti.
Amina.
Anasema sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuwasha moto, nimekuja kutupa upanga.
Ndio Bwana. Amen. Amina.
Through the sword.
Kumbe Yesu anaonekana.
Amen.
Lakini Yesu anaonekana katika mazingira gani?
Ndio.
Yohana anasema nalikuwa nimetupwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Amina.
Island of Patmos.
Mahali ambapo watesi wangu, wataabishaji wa maisha yangu walinirusha wakasema huyu kazi yake imekwisha.
Ndio. Wote. Amina.
Kumbe walikonitupia ndiko Mungu anakopumzikia. Kuna watu wamekutupa kwenye umaskini, kumbe ndio kisiwa cha kukutana na Yesu.
Amina, Baba. Amina.
Kuna watu wamekutupia magonjwa, kumbe ndio kisiwa cha kukutana na Yesu. Kuna watu wanakupitisha kwenye majaribu, hicho ndio mahali utakapokaa kikao na Yesu. Hey, namuona Yesu akijoini kwenye safari yako katika jina la Yesu.
Tayari.
In the name of Jesus.
Inua mikono, sema ungana nami Yesu
Ungana nami Yesu.
Say, join me the island of Patmos.
kwenye kisiwa cha Patmo. Sikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Amen.
Kati ya wanafunzi ambao walipita kwenye msimu mkubwa mkali wa mateso ni Yohana.
Ndio. Amen. Amina. Amina Baba.
It was John.
Wanafunzi wengine waliuawa vikawezekana.
Amen. Amina.
Yohana walimchinja hakatiki, wakamkata mkono ukaota mwingine, pale pale mkono ukaota mwingine, wakamchemsha kwenye pipa la mafuta.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Pipa linachemka kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Wanamuona jamaa bado anapumua, anaomba kule kwenye mafuta, anaruka kwenye mafuta, anaogelea kama kisiwa, kama bahari.
Yes.
Na amuru Mungu anapokupitisha katika magumu, usiyasikie maumivu, usisikie huzuni, ufurahi katika Bwana.
Ndio.
Nasema Mungu akufurahishe. Wanapozani utalia, wakute unacheka kwenye shida, wakute unacheka kwenye tatizo, wakute unacheka kwenye mateso.
Amina.
Laughing.